Na tukisalia katika pumzi hiyo ni kwamba wakulima katika kaunti ya Nandi wametakiwa kupanda miti kando kando ya mito ili kusaidia kusafisha maji na kuzuia Mmomonyoko wa udongo. Wakizungumza kwenye maadhimisho ya siku ya mianzi duniani katika eneo la Chesue kwenye eneo bunge la Emgwen, naibu afisa mhifadhi wa misitu katika kaunti hiyo ya Nandi, Ruth Wairimu Kamau, amedokeza kuwa idara ya misitu imeanza mchakato wa kutafuta miche ya mianzi zaidi ya milioni 3 ili kuwafikia wakulima wengi katika maeneo mbalimbali. Hata hivyo, baadhi ya wanamazingira katika kaunti hiyo wanasema ipo haja kwa wakulima kuhamasishwa ipasavyo kuhusu umuhimu wa kupanda mianzi kando kando ya mito, huku wakilenga kupanda miche milioni 5 katika muda wa miaka 5 ijayo.
There are those bamboos we normally plant along the rivers, riparian lands, and the importance of those bamboo is to purify water and also to protect the erosion and also the landslides.
So we are trying to teach communities, we are trying to teach people the importance of being able to plant bamboos, because bamboo is a very crucial plant. It's a fast-growing plant, and it can have multiple uses, including breaking down of carbon. We know that carbon is one of the biggest causes of climate change.
Tuweze kurudisha tabia ya nchi ili hata wanyama ambao tunajiita naye kama culture ya Kalenjin iweze kurejeshwa irudi kama hapo awali.